Hivi inawezekana kweli ukalipa nauli ya gari moja mara mbili? Mimi sidhani kama hilo linawezekana. Kwa kawaida kama umelipa mara moja basi umemalizana. Lakini chukulia mfano hapa. Umepanda kwenye gari, alafu kuna mtu unayefahamiana naye akasema kwamba hivi leo nimebarikiwa nikulipie nauli. Akakulipia nauli. Konda akakupatia tiketi. Alafu yule mtu akashuka kituo kinachofuata. Konda akija kukudai tena mara ya pili, unafanya nini? Unalipa nauli tena au unamwonyesha tiketi? Bila shaka utamwonyesha tiketi. Na mimi nataka uchukulie mfano huo huo kwetu sisi. Kama Yesu tayari alifanyika maskini kwa ajili yetu, kuna haja ya sisi kweli kuwa maskini tena? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na nakukaribisha katika Maisha ya Ushindi kipekee kabisa, ili kwa pamoja tupate kuangalia neno la Mungu linasemaje kuhusiana na utajiri ambao umewekwa ndani yetu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa kabla tujaendelea mbele sana, ni lazima tukubaliane kitu kimoja. Neno la Mungu ni kweli. Mungu hasemi uongo, Mungu hadanganyi. Vile alivyosema ndivyo ilivyo. Tukubaliane kwanza kuhusiana na jambo hilo. Kisha sasa tuangalie neno la Mungu linasemaje. Maandiko yanaelezea kwamba Paulo anawaambia Wakorinto, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mmejua upendeleo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Kumbe maandiko yanaeleza ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuishi maisha ya ufahari, maisha ya kitajiri kama anavyotaka. Kumbuka, yeye ndio aliyeumba mbingu na nchi. Yeye anajua dhahabu zimefichwa wapi. Yeye alikuwa anaweza akaishi maisha ya kitajiri kama anavyotaka. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba Yesu alichagua kuishi kuwa maskini. Alichagua kuishi maisha ya kutokuwa na vingi. Si kwa sababu alikuwa hana, hapana. Maandiko yanaeleza kwa ajili yetu. Hii inaonyesha ya kwamba lolote Yesu alilifanya, alilifanya akiwa na kusudi. Maandiko yanaendelea, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa kwa lugha nyepesi ni kwamba Yesu alifanyika masikini, alikubali kuishi maisha ya uchache ili sisi tunaomwamini sasa tuishi maisha ya vingi. Chukulia mfano hapa. Mzazi kipindi ajawa bado mzazi, huwa anasoma kwa bidii, anafanya kazi kwa bidii, atengeneze kipato kizuri ili watoto wake watakapokuja wasiishi maisha ya tabu kama yeye alivyoishi. Badala yake angalau wawe na unafuu fulani katika maisha yao. Mungu vivyo hivyo amefanya kwa ajili yetu. Ni kwamba aliruhusu mwanawe wa pekee Yesu Kristo apitie shida, apitie changamoto hizi zote na aishi maisha ya kujibana kiuchumi, ili kwamba kupitia watakaomwamini yeye, yani watakaozaliwa sasa kupitia neno hili, waishi maisha ya wingi. Kwa lugha nyepesi, sio mpango wa Mungu wewe kuishi katika umasikini. Mungu anataka wewe uishi katika utajiri. Ndiyo, umenisikia vizuri. Mungu anataka uishi katika utajiri. Unajua kuna dhana fulani imeingia katikati ya watu ya kwamba ukitamka neno utajiri basi hauhusiani na masuala ya kimungu. Lakini lazima tufuate maandiko. Maandiko ndiyo yanasema jambo hili ya kwamba Mungu aliruhusu Yesu afanyike masikini ili wewe uje kuishi katika utajiri. Kwa hiyo kama unaona kuna changamoto ya kiuchumi yoyote unayopitia, nenda mbele za Mungu, mweleze shida yako, dai haki yako kwa maombi, itilia msaada kwa jina la Yesu, kwa sababu msaada wa kiuchumi ni haki yako, sio upendeleo, ni haki yako. Kama ukidai, Mungu atakupatia. Ndio maana Yesu alifanyika maskini, ili kwamba mara tu tunapokutana na changamoto kama hizi za kiuchumi tuweze kudai haki zetu. Mungu amekwisha kuandaa njia ya wewe kuishi maisha ya utajiri. Sehemu iliyobaki ni wewe kujua haki yako iko wapi na kisha kuidai. Kwa sababu ninakuhakikishia, Mungu anataka wewe uishi maisha mazuri zaidi kuliko hata wewe unavyojitakia mwenyewe. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute.
Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.